Tumejionea wanafanya kazi kubwa, sio tu ya kusema labda matofali, vitalu vya maua, lakini wanatengeneza mpaka karavati za kutengenezea barabara. Sasa wito wetu ama ushauri wetu kama kamati ni nini? Kwanza, eneo lao la uzalishaji ni dogo mno, ambapo kimsingi hapa kama wanaongezewa mtaji, ili eneo wote tunajionea halitoshelezi. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaitaka wizara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha wanawasaidia vijana hawa wanapata eneo kubwa, eneo zuri kwa ajili ya production, and then hapa pakabaki kama display, yani kama dukani. Lakini jambo la pili ambalo sisi kama kamati tunawaomba wizara, vijana hawa tangu wapate huu mkopo mwaka 2018 na wamekuwa vijana wazuri sana, wamechukua mkopo wa milioni 20 na wamerejesha. Sasa kutoka 2018 mpaka leo 2026 mtajionea wenyewe wanahabari ni muda mrefu kiasi gani, na kwa kuwa wana tabia njema ya kuchukua na kurejesha, ni dhahiri wanahitaji kupatiwa mkopo mwingine kwa hatua nyingine. Kwa hiyo ni rai yetu, ni maoni yetu kwa wizara tunaoisimamia, ama ni ushauri wa kamati kwamba waone namna bora ya kuwapatia vijana hawa mkopo wa mara ya pili ama mkopo mwingine, ili waendelee na changamoto zao, watatue changamoto zao walizoziainisha, ikiwemo changamoto wa ukosefu wa gari, kwamba kupitia huo mkopo wataweza kununua gari wakiwa wamepatiwa eneo, means watazalisha kule, wataweza kusafirisha huku. Inaweza wakanunua gari ndogo ama ikawa gari ya kazi sasa inayofanya kazi multipurpose, wao watapanda na mzigo utapanda. Kwa kuwa vijana hawa wanafanya mambo makubwa na mazuri, sisi tulikuwa tunawaomba mkoa waone sasa namna bora ya tenda zinazotoka serikalini kuhusiana na masuala ya kandarasi mbalimbali za ujenzi, kwa sababu wao wanadili na ujenzi wa makaravati. Basi waone haja na hoja ya kuwapa vijana hawa fursa.
Kutokana na ziara ya kamati ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, kuna mambo ambayo yamebainishwa kama changamoto. Cha kwanza ni swala zima la eneo ambalo limeonekana ni finyu kwa wao kuendelea uzalishaji wao, ambao tafsiri yake ni kwamba wameongeza uzalishaji kwa sababu mwanzoni ilikuwa linawatosha. Na kama maelekezo ya kamati ambavyo yametoka, na mkuu wa mkoa alikuwa hapa pamoja na timu yake yote ya halmashauri, ikiwemo pia mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kwa hiyo wiki ijayo, kwa maana ya kuanzia kesho Jumatatu, watapita katika maeneo mbalimbali, wataainisha maeneo ili vijana hawa sasa wapewe eneo kubwa zaidi, lakini warasimishwe sawa sawa na ahadi ya Mheshimiwa Rais katika ahadi zake za siku 100 hadi 13 ni kurasimisha wajasiriamali wadogo wadogo na wakati kama hawa. Kwa hiyo zoezi hilo litafanyika kuanzia kesho siku ya Jumatatu, eneo litatafutwa na kisha watapatiwa eneo kwa utaratibu ambao halmashauri watauandaa. Lakini pia changamoto ya pili imeelezwa hapa ni vifaa kwa maana ya gari, lakini pia na mixture kwa maana ya mashine. Na sisi kama wizara tunasema vikundi ambavyo vinarejesha mikopo tunavipa kipaumbele katika ukuaji wake. Hiki ni kati ya vikundi vichache sana vya Tanzania ambavyo vimeweza kurejesha mikopo. Sasa hivi katika mfuko wa maendeleo ya vijana tuna fedha nyingi sana hazijarudi. Kwa sababu tu wao wamerudisha, sisi tumeweka kipaumbele kwao. Na katika mchakato ambao unaendelea, lazima tutawaweka katika orodha ya watu ambao watasaidiwa kama kikundi. Tuanze na nini, aidha kama ni gari au na mixer kulingana na vipaumbele vyao ambavyo wataweka, lakini hilo halina mjadala sasa na maelekezo ya kamati yalivyokuwa, lakini na sisi kama wizara pia tungependa tuone wanafika mbali zaidi.
Kikundi kimefanikiwa kufanya marejesho ya mkopo wa milioni 20 kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana. Kuongezeka kwa kipato cha wanachama mmoja mmoja kupitia uzalishaji wa mradi kama chakula, mavazi na kadhalika. Kupitia mradi huu, kila mwanachama amefanikiwa kumiliki kiwanja cha makazi na baadhi yetu tayari wameshajenga nyumba. Changamoto. Kikundi kinakabiliwa na changamoto zifuatazo: ukosefu wa gari la kusambaza bidhaa kwa wateja, eneo dogo la uzalishaji na uwekezaji wa bidhaa linalozuia uzalishaji mkubwa, ukosefu wa eneo la kudumu kwa kuwa eneo la sasa inamilikiwa na TANROADS, hivyo kushindwa kuliendeleza na kujenga ofisi za kudumu.